Hivi umewahi kujiuliza ni kwa nini fedha yako huwa inakupa changamoto katika swala zima la matumizi yake? Umewahi kujiuliza ni kwa nini bajeti zako huwa haziendi sawasawa? Unatamani upate pesa nyingi, pengine ukae na pesa nyingi, lakini kila ukijitahidi unapambana huku na kule, hali inakuwa ni tofauti. Kuna watu wengi katika historia za watu wamepata pesa nyingi sana, lakini walipokaa ndani ya muda mfupi, siku mbili tatu, wiki mbili tatu, wanajikuta pesa yote haipo. Na mbaya zaidi, wanashindwa hata kujiwekea akiba. Tatizo ni nini? Ni kwamba usipotembea kwenye bajeti au usipoishi kwa kufuata bajeti, itakuwa ni vigumu sana kuweza kupiga hatua. Mimi naitwa Festo Amos. Leo nataka nikufundishe kanuni kuu mbili ambazo zitakusaidia kupanga bajeti yako ya matumizi ya fedha. Hii itakusaidia sana. Mtaalamu mmoja wa masuala ya fedha anaitwa Dave Ramsey, mmoja wa wataalamu nguli sana wa mambo ya fedha. Yeye anasema kwamba bajeti ni kuiambia pesa yako iende wapi na sio kujiuliza imeenda wapi unapokuwa hauioni. Kwa hiyo to budget your money is to tell your money where should it go, not to ask where it has gone when you don't see it. Changamoto ambayo inawapata watu wengi ni kwamba wanapata fedha kwa taabu, kwa suruba na kwa mateso na kwa maumivu makali. Nafikiri mnajua karaha ya kutafuta pesa. Lakini mbaya zaidi, mtu huyu ambaye ametumia nguvu kubwa na maumivu makali kutafuta pesa, unaipoteza ndani ya muda mfupi, halafu pengine bila kufanyia kitu chochote cha maana. Ni changamoto ambayo kuanzia leo haitakiwi ikusumbue tena, kwa sababu leo nakupatia dawa yake. Mbinu namba 1, tumia kanuni ambayo mimi ninaita ni kanuni ya 10, 20, 30, 40. Hii kanuni ni kanuni nzuri sana, ni kanuni ambayo ni very simple. Inakusaidia wewe kuweza kuwa na nidhamu ya kuishi kwa bajeti katika matumizi yako ya fedha. 10% unaichukua kisha unairudisha kwa Mungu wako. Maanake ile fedha unaichukua alafu unaipeleka kwa ajili ya fungu la 10. Wale walokole, wale wa Kristo na wale wanaoamini katika fungu la 10, unaichukua hii 10% unaipeleka kwa Mungu. Hii ni kanuni ambayo of course iko ni ya kimungu zaidi, Kwa sababu Mungu ndiye anayetusaidia. Maandiko yanasema kwamba nawe utamkumbuka Mungu wako kwa kuwa ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Maandiko kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Hiki ni kitu ambacho unatakiwa kukizingatia sana katika mapato yako yote. Kumbuka kumrudishia Mungu kwa sababu yeye anaweza akakusaidia kupata zaidi na zaidi. Ukikumbuka kuna wakati unapambana kwa akili zako na kwa nguvu zako, jitihada zako zote zinafikia hatua kama zinagonga mwamba, unapiga michongo haiendi, unapambana lakini mambo hayasogei. Lakini Sagodi akiweka mkono wake tu, pop, nashangaa tu unagusa tu madili yanatokea, unagusa tu mambo yanajipa, kwa sababu unatakiwa kuendelea kumpa Mungu shukrani kwa kumrudishia hiyo fungu la 10, 10%. Asilimia namba 2 ambayo tunasema ni 20%, hii utaifanya iwe ni kwa ajili ya akiba na uwekezaji. Hii 20% utakuwa unaitumia kuisave, kuiweka akiba ili baadaye itakapozidi kuongezeka, huku unakuwa una malengo ya kufanya uwekezaji. Aidha unaweza kununua kiwanja kwa ajili ya ujenzi, unaweza ukajenga nyumba ya biashara, unaweza ukajenga jengo au pango lolote kwa ajili ya kusaidia wewe mwenyewe baadaye uwe unaingiza kipato, au unaweza ukanunua kitu chochote ambacho kinaweza kuzalisha pesa. Asilimia ngapi? 20%. 30% hii hapa naisisitiza sana, ni ya muhimu. Ichukue hii 30% iwe ni kwa ajili ya maendeleo ya biashara, lakini pia kwa ajili ya maendeleo binafsi. Maendeleo ya biashara ni nini? Maendeleo ya biashara ni kwa mfano, umepata faida shilingi milioni 1, si ndio? Hii milioni 1 bana unaigawanya. 10% inaenda, 10% ambayo ni 100,000, 20% ambayo ni asilimia ya kuweka akiba itakuwa ni 200,000. Hii itarudi kwenye akiba, si ndio? Asilimia hiyo 30 ambayo itakuwa ni 300,000, hii inatakiwa ifanyeje? Irudi kuendeleza kile chanzo chako cha mapato, si ndio? Kwa mfano kama unafanya mambo ya uandishi wa vitabu, hiyo asilimia inatakiwa irudi kwenye nini? Kwenye kuendelea kuprinti vitabu zaidi, si ndio?
Unauza nyanya, unauza chochote, unauza biashara zozote, hii asilimia 30 irudi kukuza nini mtaji. Kwa mfano, mtaji wako ulikuwa ni shilingi 100,000. Tunatarajia ukipata faida 100,000, mzigo unaofuata tunatarajia kwamba utakuwa mtaji wako umepanda kidogo, umetoka 100,000 umeenda mpaka 150,000. Maana yake nini? Ukiona mtu biashara yake haikui, tatizo lake ni nini? Ni kwamba anakula pesa yote anayoipata, hana utaratibu wa kupanga bajeti ya matumizi yake katika mfumo ninaokuelekeza leo. Asilimia iliyobaki ni asilimia 40. Hii ni kwa ajili ya matumizi ya kila siku ya kawaida kwa mahitaji ya msingi kama vile chakula, malazi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini hiyo ni formula namba 1 ya 10, 20, 30, 40. Formula namba 2 ambayo iligunduliwa na mtaalamu Elizabeth Warren aliyekuwa ni seneta wa Marekani kipindi cha nyuma kidogo. Yeye alisema unapopata pesa yote unaigawanya kwa tatu. Alisema asilimia 20 unaiweka kwa ajili ya akiba na uwekezaji, asilimia 30, no. Yes, asilimia 30 unaitumia kwa ajili ya matumizi yasiyo ya msingi, matumizi ambayo sio ya lazima kama vile kununua TV, kumwagilia moyo, kutoka out, kwenda kujibless, kujifurahisha, kufurahia maisha na kununua vitu vingine. Hata gari inatakiwa inunuliwe kwenye hii asilimia ngapi? 30, kwa sababu gari ya kutembelea sio uwekezaji. Kwa hiyo akasema asilimia 50 ndio inatakiwa kutumika kwa matumizi yote ya kawaida ambayo yanakufanya uendelee kuishi. Kwa hiyo ukizingatia hizi formula mbili, 10, 20, 30, 40 au hii hapa ya 20, 30 na 50, utakuwa tayari umechukua kanuni ambayo inaweza ikakusaidia kuweza kuendesha maisha yako, hata kipato unavyokipata haitakupa shida. Utakuwa unaweza kumanage vizuri, lakini pia itakusaidia kuepuka kuingia kwenye madeni na madhara mengine mengine ya kuto kuishi kwa bajeti. Kumbuka, tunaokoa pesa kwa kuishi kwa bajeti na tunapoteza pesa kwa kuto kuishi kwa bajeti. Mimi naitwa Festo Amos, mkufunzi wa elimu ya fedha, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Kipekee kabisa na kusisitiza usahau kucomment, kulike na kusubscribe uwe wa kwanza kupata content mpya tutakapokuwa tumekuwekea. Lakini usisahau tuambie kwenye comment nini umejifunza leo, na je, kanuni gani ya kuishi kwa budget utaweza kuitumia kuanzia leo ili kusaidie kumanage fedha zako. Tukutane wakati mwingine, nakwambia live a great life and see you next time.